Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe katika ibada hii ya asubuhi kwa ajili ya kipindi cha kutafakari neno la Mungu ambalo kwetu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni neno la uzima. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Revocatus Imani Gwihangwe, mchungaji katika Dayosisi ya Central Tanganyika, Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu Dodoma, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kushirikiana katika tafakari ya neno la Mungu kipindi hiki cha Kwaresma. Na wazo la kipindi chetu leo ni matendo ya huruma. Ni matendo ya huruma, na kifungu cha neno la Mungu kitatoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na tutaanza na mstari wa 31. Na kabla ya kuendelea na kipindi hiki, na basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye huruma nyingi, tunakutukuza kwa sababu wewe Mungu ni mwenye huruma. Na Bwana, sisi wa Kristo umetufanya tuvae matendo yako ya huruma. Mungu utubariki katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mungu kikawe na kikajae matendo ya wakuchao yenye huruma kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu mtazamaji na ndugu wasikilizaji, popote pale ambapo mnafuatilia vipindi vyenye kulisha imani, vyenye kutafakarisha imani na vyenye kutukuza Mungu na kuendelea kukua kiroho. Kama nilivyosema, leo katika tafakari yetu tunatafakari juu ya matendo ya huruma. Na kwa nini matendo ya huruma? Kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Na kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, anataka wenye kuamini na kumwamini na kuyaamini matendo yake ili wapate kuleta huruma yake duniani. Katika somo nililokwenda kulitaja katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na ule mstari wa kuanzia 31, neno la Mungu linasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, tena na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amina nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo la matendo ya huruma majira haya Kwaresma, kama neno la Mungu alivyolisema kwamba Mungu yeye katika mwana wake Yesu, Yesu amejigeuza, amefanya umbilo la mageuzo, amejigeuza kutoka katika umbile ambalo wanadamu wamelizoea, na yeye amekwenda katika umbile ambalo wanadamu hawajalizoea. Binadamu tumezoea kuona mtu mwenye nacho, kuona Yesu ni mwenye vazi la heshima, kumwona Yesu ni mwenye utukufu. Lakini wakati huu Yesu amejivika katika umbile ambalo wanadamu hawajalizoea. Mmoja anasema yeye amejigeuza kuwa ule mstari wa 35, amejigeuza kuwa mtu mwenye njaa, halafu anatafuta mtu wa kumpa chakula. Halafu amejigeuza kuwa mwanadamu mwenye kiu, halafu ili aone nani atakayemnywesha. Halafu amejigeuza kuwa mgeni ili aone nani atakayemkaribisha. Na amejigeuza Yesu yu uchi ili aone ni nani atakayemvalisha. Na amejigeuza kuwa mgonjwa ili aone ni nani atakayemvika nguo zake. Na amejigeuza ni mfungwa ili aone ni nani atakayemjia mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ameweka katika makundi mawili. Yesu anasema kuna kundi la kondoo na kundi la mbuzi, na lakini anaweka kundi la hawa waliomwona yeye yu uchi, wakamwendea wakamvalisha. Wamemwona yuko ana kiu, wakamwendea wakamnywesha. Wakamwona wengine yuko ni mfungwa, wakamwendea wakampa, wakamtia moyo. Anasema hao anawaita waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaita waliobarikiwa. Anasema amebarikiwa kwa sababu namna wanavyoona Yesu amejigeuza katika umbile ambalo linahitaji tendo la huruma, halafu waliobarikiwa wameliona hilo hitaji na wamekwenda kuweka mahitaji, wamekwenda kumsaidia, wamekwenda kuona, wamekwenda kuhurumia. Na Yesu anasema hao ni wale kondoo, na wale kondoo mtazamo, mawazo yao na wanavyoona wao na huona mahali penye huruma. Kwa Yesu alipojigeuza ni mgonjwa, wao waliona ni mgonjwa, walimtembelea. Yesu alipojigeuza ni mwenye kiu, waliona kuna kiu, wakapeleka maji wakamnywesha. Walipoona Yesu alipojigeuza yu uchi, waliobarikiwa au kondoo walikwenda wakampelekea nguo wakamvika. Lakini wale ambao ni mbuzi, Yesu alipojigeuza ni mwenye uchi, hawakwenda kushughulika jambo lolote. Walipomwona amejigeuza yuko kifungoni, hawakwenda kushughulika jambo lolote. Walipomwona na kiu, hawakushughulika jambo lolote. Maana yake walipuuza tendo lenye huruma, walipuuza matendo yenye kuhurumia. Lakini Mungu anawaita hawa ndio waliolaaniwa. Maana yake wametengwa na Mungu. Maana ya kulaniwa ni kutengwa, kutenda yale matendo ambayo Mungu anapenda kuona watu wake wakitenda. Lakini hawa kondoo, Yesu anasema ni waliobarikiwa, na yeye anawaita ule mwisho atakaporudi atawaita wote kwa jina na kuambia, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, na atawaweka mahali penye kiti cha kurithi ufalme wa mbinguni. Maana anasema, nalikuwa mgonjwa mkanijia, nalikuwa utupu mkaja kunifunika, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa ni mhitaji, fahamu zenu zilikumbuka na mkatenda tendo la huruma. Ndiyo maana wameitwa kondoo na wameitwa wale waliobarikiwa. Lakini wale mbuzi hawatambui mwenye hitaji lolote, kwa sababu fahamu zao zimefungwa.
Wao hawawezi kumtambua Mungu, hata akijigeuza ni mnyonge, ni maskini, hawezi kumwona. Lakini Mungu anasema wakati huo Kwaresma, Mungu anasema wale waliobarikiwa ni kondoo. Wao huona mahali ambapo baraka zao zinaweza kumhudumia Yesu. Unaweza kufikiri wakati wa Kwaresma, mbona tunawaona kuna watu ni ombaomba wengi, nitasaidia wangapi? Hapana, Mungu anataka mwenye moyo wa huruma. Unaweza kumchagua mmoja wewe ukamhurumia, ukatenda tendo la huruma, na mwingine aliye mkoa mwingine atatenda tendo la huruma, na mwingine aliyeko Dar es Salaam atatenda tendo la huruma, mwingine aliyeko Dodoma atatenda tendo la huruma, aliyeko Arusha atatenda tendo la huruma. Kwa hiyo wale wote wahitaji Mungu wakati wa Kwaresma, Wakristo tutakuwa tumekwenda kutenda tendo la huruma, na kila mmoja kwa jinsi ambavyo Mungu alivyompa. Utasema, mbona mimi sijabarikiwa? Mbona mimi sina baraka ambayo Mungu amenipa? Hapana, Mungu amekupa baraka, kwa sababu baraka ni kujikumbuka, baraka ni kujitambua, ni kipi ulichokipokea kwa Bwana, na kile ulichokipokea kwa Bwana Mungu amekuamini akakupa wewe. Kwa hiyo unavyo vingi hapo ulipo, unavyo vingi, una baraka ya uzima, wengine ni wagonjwa, huo ni mbaraka. Unatumiaje uzima wako kuwakumbuka hata mgonjwa mmoja aliyelazwa wodini, ukampelekea hata tunda baada ya kula wewe, Mungu amekubariki, mpelekee tunda limjenge afya. Hilo ni tendo la huruma. Lakini unaweza kukuta kuna watu kabisa wanahitaji msaada wako, sio lazima wasaidie wote, lakini mmoja unasema ngoja nitende, maana hiki chema nimepokea kwa Bwana, kwa sababu nimepokea kwa Bwana, ngoja nipate kutenda. Na mwingine anayesikia fundisho hili naye atakwenda kutenda neno hili ambayo Yesu analiita matendo ya waliobarikiwa. Matendo yaliyobarikiwa na wakatambua baraka yao inatoka kwa Mungu, wao huenda kutenda zaidi matendo yanayoitwa matendo ya huruma. Maana yake waliobarikiwa hufikisha huruma ambayo Mungu anahurumia waliopungukiwa, katika jina la Yesu Kristo. Hapo kuna baraka nyingi sana. Wakati wa Kwaresma, Mungu anatualika sisi Wakristo wote, anatualika mapadre wote, anatualika maaskofu wote, anatualika wachungaji wote, anatualika waamini wote kutoka maparokia, kutoka parishi na vigango, anatualika wachungaji wote, kila mahali, kila mmoja na kila muumini kuwa na tendo hata dogo ambayo unakumbuka Bwana amenibariki kwa sababu mimi naitwa mbarikiwa, na mimi hadhi yangu ni kutenda tendo la huruma, maana Mungu amenipandisha heshima kubwa ya kuniita niliyebarikiwa, na mimi ninapaswa kupeleka kama Mungu alivyokusudia. Mungu anajigeuza wakati huu wa Kwaresma. Sasa yeye anajigeuza ni mhitaji, yeye anajigeuza ni mwenye kiu, anajigeuza ni mgonjwa. Anatutaka Wakristo wote, Wakristo wote kila mahali tuweze kuwa na tendo la huruma, maana tumebarikiwa na Mungu anatujua tumebarikiwa, maana sisi ni watoto wa Mungu, na kwa sababu ni watoto wa Mungu sisi tunaitwa wana wa kondoo, na kwa sababu sisi ni kondoo wa Mungu, basi tunamiliki baraka za Mungu katika maisha yetu na tunatunza baraka za Mungu katika maisha yetu, na wajibu wetu ni kutenda matendo yanayoonyesha sisi ndio tuliobarikiwa. Tujitenge kabisa na kuwa kama wale watendao kwa upuuzi, wanaopuuza wale waliolaniwa. Mungu anawaita mbuzi. Nikualike mtu wa Mungu asubuhi ya leo, ili kusudi wewe ukumbuke kwamba wewe ni uliyebarikiwa, na kwa sababu umebarikiwa, basi Mungu anakutaka utende tendo la huruma, maana Mungu anajigeuza kila sehemu, kila pande ya Tanzania, kila pande ya mkoa wa Dodoma, kila pande ya mkoa wa Dar es Salaam, kila upande wa mkoa wako mahali ulipo, Mungu anajigeuza. Wapo walio wahitaji, Mungu anataka kuona jicho lako jinsi linavyoona na kuwabariki watu hao kwa matendo yako ya huruma. Wakati huu ninawaalika mahospitalini tutembee, magerezani tupeleke wanaohitaji magerezani kusoma neno la Mungu. Wewe unaoweza kununua Biblia ukapeleka na wafungwa wale wakapata neno la uzima, wakapata tumaini, jitahidi upeleke. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, wewe unacho kitu cha kununua ukawapelekea hao watu wakapata. Wewe chukua hatua ya kwenda kuwaona. Wapo watoto ambao wanahitaji huruma yako, wewe una uwezo wa kununua chochote ukawavika. Yesu amejigeuza kila pande, anataka kusikiliza we mwamini, kama imani yako kweli ni iliyobarikiwa katika matendo yako, unageuzaje imani yako kwa matendo ya huruma? Bwana na akubariki sana kupitia neno hili. Mungu anatarajia atuone wakati huu tofauti ya Ukristo katika Tanzania, tofauti na baraka ya Ukristo Tanzania. Mungu akubariki sana katika mwaliko huu, ukatende kwa sababu ni wakati wako. Kuna mambo umejinyima kula, umejinyima ili kusudi mbadala wake upate kutenda. Umejinyima kitu fulani ili kusudi upate kutenda. Mungu akubariki na unyanyuke katika imani, ukatende sawasawa na Mungu anavyokutaka, na Mungu atakubariki zaidi ya kukubariki, maana alikuchagua na amekufanya kuwa baraka ili upate kutenda matendo ya huruma. Mungu atubariki sisi sote. Asante kwa kunisikiliza. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu kwa ajili ya kuachilia neema ya neno hili. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu kutoka kila pande zote za Tanzania. Asante Mungu kwa ajili ya yeye amehesabiwa kwamba ndiye aliyebarikiwa. Na Yesu anapojigeuza wakati wa Kwaresma, yeye ni mhitaji, ana kiu, ni mgonjwa, ni mfungwa na anahitaji kula na kutunzwa. Bwana, sisi tuliosikia neno hili, Mungu tutakutumikia na Bwana tutakuhudumia kupitia matendo yetu yenye huruma. Mungu tusaidie katika jina la Yesu, tuondolee lile pando la adui la kusema sisi hatujabarikiwa, bali Mungu tufunike kwa neema inayoonyesha baraka zetu Mungu ulizotupa, nasi Bwana tukapate kustawisha duniani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.